Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Ehe, wewe mpuzi wewe. Hivi unachukuliaje? Nakuuliza wewe unajilingia nini?
Wewe mbona kama umechanganyikiwa? Hiyo ndo salamu?
Ah, wewe salamu ina maana gani? Salamu ina maana gani kwa jambo kama hili? Salamu ina faida gani nakuuliza?
Haya, kwetu hawajambo, kwenu je?
Aha, mimi naongea serious, wewe unaleta masiala.
Hi?
Mimi naongea serious, unaleta masiala. Nakuuliza wewe unajilingia nini?
Una maana gani? Mbona sikuelewi wewe? Soma.
Nimekuja hapa kwa jambo moja. Nakuuliza, huo mpaka kwa nini umepindisha? Huu mwogo umepanda hapa mpakani kwako?
Kwangu wewe.
Yaani hata kama ungekuwa na akili timamu, angalia kutoka kule mpaka ufike kule. Huu mpaka umenyoka. Wewe huoni mpaka ule, angalia mwenye vizuri kule. Huu hapa kwako wewe.
Wewe mtu mbona sikuelewi? Haya, hata nikisema mimi nimelima mpaka kwako, kuna sala gani? Maana wewe unafuga tu mapoli, unafuga wadudu, eh? Wadudu wapeleke huko kwa mali zevu. Haya, kwenye poli lako unafanya faida gani? Unafuga wadudu.
Unazungumzia nini wewe? Yaani kwamba kwa sababu mimi nafuga mapoli, wewe ndio ulime mpaka kule. Ah, chukua kote ulizike. Chukua kote. Yaani umekuja tu wewe katika mashamba haya tena umeanza kuwa mgomvi.
Haya baba.
Mbona babu yako alikuwa analima vizuri anaishia kule? Wewe unakuja kufuata nini?
Wewe unanichanganya. Yaani kwa kama vile umetoka huko sijui umekutana na bomu limekulipukia usoni, umechanganyikiwa, sikuelewi. Haya, mpaka ulipima na serikali gani?
Aha. Sasa wewe unajivaa jeuri, unajivaa kiburi, nitakuonyesha. Subiri nitakuonyesha. Mbona kwanza babu yako hakuwa na tabia kama hiyo? Tulima naye mwaka jana aliishia kule. Wewe leo unakuja mpaka huku. Wewe unatafuta nini wewe?
Wewe mbona uko na matatizo?
Aha.
Tukae chini tusuluhishe kwamba inakuwaje. Wewe unakuja tu nini sasa?
Wewe.
Hivi akakatua ndo unagomba kiasi hiko? Unakeleka kiasi hiko? Je, ningesema nimechukua robo au nusu heka kule, singekuja kunikata mapanga wewe?
Aha. Yaani kwamba hii hatua ni ndogo. Hii hatua ni ndogo kwako. Naomba nisikize vizuri. Mimi sio mtu mzuri kama unavyosikia au kama unavyoniangalia. Sasa nakwambia hivi, wewe si kiburi, tutaona.
Wewe akili hazikutoshi na wewe.
Tutaona, mimi hazinitoshi.
Hazikutoshi.
Zitakutosha vizuri, mpuzi mmoja wewe.
Bange unazovuta kwa kujificha utakoma mwenyewe.
Kaniacha nateseka, usiku silali na wewe seka, moyo akili mwili sielewi kwa lake penzi, kutwa vibwekabweka unavyonifanyia, kama hukunipenda ni bora ungeniambia. Moyo ganzi, mwili umekosa nguvu, sina amani, nimebaki kakunguru, hukujali upendo ukaujaza sumu.
Fani,
Nini?
ulikuwa
Hivi ndo maswali gani hayo? Wewe hujui kazi yangu au?
sio kwamba sijui kazi yako mume wangu, najua, lakini sasa hivi ni saa 6 za usiku.
Ila sawa, kama ni usiku sana, kazi yangu ninayofanya inaniruhusu kufanya kazi mpaka saa hizi. Unaona, kwa kama kuna abiria ana mambo yake, ana matatizo yake, mimi nishindwe kuchukua hela kisa wewe, ina maana unanikazia. Kwani hapa mimi nimeondoka na nyumba, nimeondoka na kitanda? Hebu ongea kitu cha maana bwana. Naona sikuelewi kabisa, unanichanganyia mada. Kwani tatizo ni nini? Kwa nini unanifuatafuata? Kwa nini unanifuatafuata? Mimi babako mzazi au mimi ndugu yako nazaliwa na wewe? Wewe ni mwanamke wangu, inatakiwa utii sheria zangu. Kuniuliza unanifuatafuata nini tena?
Haya, sawa, maana hizo hela hazitaki mpaka saa 6 za usiku. Naziomba hizo hela mzee,
Unanikosea heshima. Nikwambie unanikosea heshima. Sio muda tutaburuzana humu ndani. Wewe unaniomba hela wewe TRA. Kwanza hiyo tabia imeanza lini? Ya kuniuliza mimi eti oh, saa hizi mimi usiku nikupe hela. Nikupe hela kwa mpango upi?
kwa sababu nachelewa kurudi, nataka nizione hizo za kufanya kazi leo.
Hivi tatizo la kunifuatafuata ni nini? Kwa siku umekaa nje hapa ndani. Unaanza kunivuruga. Nitakurudisha kwenu sasa hivi.
Hivyo mwanamke una akili kwenu? Nitakurudisha kwenu ukaendelee kubanana kule kule kwenye vitanda vyenu vya kamba kule, vitanda vya kunguni. Sitaki kuniletea ujinga. Saizi eti oh, unatoka wapi sijui nini. Wewe tokea lini kwanza ukapata ujasiri wa kuniuliza maswali kama haya? Nitakupeleka kule uende ukakongoloke kule. Wewe yaani unakuwa kama skeleton. Si nilikuta kama skeleton, sasa hivi umerudisha mwili wewe. Alafu unataka kuniletea makuzi.
Maneno gani ya mume wangu? Ha? Au si maneno kuniambia mimi ni mkeo, kumbuka ujue.
Sasa kama unaendelea na mambo yako hayo mapema tu, kesho mimi nakusomba hapa kwenu. Tena unazidi kunipandisha hasira. Yaani unavyoniangalia hivyo, yaani najisikia kukumeza kwa tabu niliyoipata huko barabarani, alafu unakuja unaniuliza eti oh sijui nini vikifanya hivi. Nakwambia hivi, mimi hapa na majukumu ya kukulea wewe ngedere na wazazi wako pia nawalea, kwa sababu haikauki siku mara mamako kapiga simu, oh baba sijui huku kwetu tuna matatizo. Yaani kama mimi ndio CRDB yao. Unanifuatafuata kama baba yako, unanichunguza. Au ndo tabia za huko kwenu ulipotoka Uswahilini huko? Eh? Unataka nikupe nini? Kazi ya kunifuatafuata unanidai. We nilikukuta kule umekongoloka, umekuwa mifupa, na kurudisha kule kule uendelee na matatizo yako, mkaendelee kubanana kama kunguni kule kwenye vitanda vya kamba. Mimi sio baba yako mzazi, usinifuate fuate hivyo, mimi ni mume wako. Natakiwa uniheshimu na nimekuleta hapa utii sheria zangu. Itifaki izingatiwe. Bila hivyo nakukanda.
Kwani mume wangu, usinifanyie hivyo.
Achana na mimi wewe.
Eh, Mungu wangu, naomba unisaidie Mungu. Huyu mwanangu akabadilika hivyo, si kapatwa na nini? Ah, ama kweli nimeamini wanaume wote baba mmoja mama mmoja.
Kumbe amenichoka, ndo maana kaniacha, kapata penzi jipya, amechoka. Hakuiona thamani yangu, hakuona upendo wangu, kutoka na rafiki zangu.
Mambo?
Niambie mpenzi wangu.
I see safi.
Habari za siku nyingi.
Za siku nyingi zipo, ipo gudi gudi kabisa.
Nimerudi baada ya siku nyingi, naona nipiga pigia sana simu. Nimekumisi, nimekumisi.
Wangu niliogwa sasa hivi mambo safi, nimepiga simu kama nimekusi uli kwamba uje mwanangu uone maajabu yake.
Kweli? Basi nashukuru kama ndio hivyo. Maana siku ile kwa mtihani kweli.
Sikia siku nilirogwa. Lakini sasa hivi mambo fresh.
Alafu uzuri pia wakwe zangu tayari nishamalizana nao. Kwa hiyo acha tu sasa hivi ni mwendo wa kuenjoy. Nilivyokumisi, yaani nimekupania vibaya.
Basi tu ni wewe tu mwenyewe utenge muda wako tu mzuri. Tokee.
Kweli?
Eh.
Sawa basi hamna shida.
Fani. Fani mume wangu.
Nini?
Sasa mume wangu umekuja hapa, umefika umejitupa kitandani. Yaani hata kunisalimia, ina maana hujaniona mume wangu.
Salamu kama salamu ina maana gani kwako wewe? Nikikupa salamu utafaidika nini?
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.